Yeremia anazaliwa, Mungu alimjua. Akiwa anatungwa mimba, anamjua. Alimtakasa. Bwana asifiwe. Hasa wewe unasema, Yeremia, mimi nakujua kwetu Tabora wote nakujua, ulikuwa unakunywa ulanzi, ulikuwa unakunywa kichibuku, ulikuwa unakunywa mbege. Eti leo wewe unasema mtumishi wa Mungu. Hujamjua, huyo siye. Huyo siye. Kuna vazi amevalishwa lingine, mtafsiri vingine. Maskata meka roka meka ya makata maka ya baka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Yaani wewe umemwona kwa kakipande tu kwamba huyu mwenzangu kwetu Tabora namjua, mtoto wa mzee William, yaani kijijini kwetu kabisa, yaani kijijini kabisa. Sio huyo. Ulimjua, sio huyo. Unayemwona sasa ana vazi la kikuhani, ametakaswa, ameitwa kwa kazi maalum. Ha, ha, ha. Kwa jinsi hii Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja, ili kuzivunja, ili kuziharibu, ili kuzibomoa kazi za shetani. Tumeitwa, tuna agizo la kuwaleta watu kwa Yesu kweli, lakini tuna lingine la kubomoa ufalme wa giza, la kuondoa ufalme wa giza. Na ufalme wa giza kwa bahati mbaya au nzuri umeingia kanisani. Askoto ame ameiskata ori kama setama rikabaka yama katobaka. Ufalme wa giza lazima ubomolewe.
Yes. Lazima.
Jana nilikuwa hapo usiku saa 4 nikatamka, nikuahidi kama nitazungukia hii kanisa yote. Jana nikaitembelea hii kanisa yote usiku nikitamka maneno ambayo nayaona yametimia.
Yes.
Tamka neno mchana wa leo na litathibitika kwako. Bwana asifiwe. Nilipita hapa usiku natamka maneno, nasema atakayeingia mlima moto kesho avalishwe vazi jipya la utukufu kwa jina la Yesu. Avuliwe vazi baya, vazi kuukuu, ninalivua, nalitupa kwa kila atakayeingia mlima wa moto. Naona Bwana ametenda muujiza. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Kiti ulichokalia kimeombewa, kimeombewa usiku kinaga ubaga.
Yes.
Uko salama, uko kwenye usalama.
Amen.
Bwana asifiwe. Hatufanyi mambo ya kubembelezana sasa hivi. Walokole mnapenda kupepewa, kubembelezwa, lakini sasa kazi. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Sasa hivi ni kazi, ni mwendo wa rocket. Yesu anarudi. Ukibaki baki nyuma, kaa pembeni. Tunaendelea, tunavuka ng'ambo ya pili. Bwana asifiwe. Yaani maombi yenyewe mpaka tukupetipeti, tukuite. Haleluya. Oh, kuna maombi jamani, watu wa Mungu. Maombi haya ni muhimu sana. Ufike kanisani jamani, Usikose mwenzenu, jamani. Mkija nitasikia vizuri sana. Mimi nakwambia kuna maombi kesho, ufike. Usipofika nitaomba na waliofika.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa kweli yani wewe nisipokuona sisikii raha. Mwenzangu, Injili ya pale sijaizoea mwenzangu. Injili ya pale kukemewa kemewa. Yaani sio mimi. Tunakunyosha, lazima uingie mbinguni. Neno nasema wengine mtaokoa kwa moto. Bwana asifiwe sana, ili waione ile njia. Bwana asifiwe.